Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Nyamu Karinga kutoka kaunti ya Kirinyaga pia amejiunga nasi. Alikuwa akiwania kiti cha MCA katika wadi ya Kabare lakini hakupata nafasi hiyo. Shukrani sana kwa kuungana nasi.
Asante.
Umetupata, tuko naye Janet hapa, tunapiga siasa, tunaangazia siasa na nafasi ya watu wanaoishi na ulemavu katika siasa za Kenya. Karibu sana.
Asante.
Kabla wewe kuingia, alikuwa akitueleza kuhusu changamoto au dhana ambayo ipo katika jamii ambapo watu wanaoishi na ulemavu watu wanawaona kuwa ni watu tu wanyonge, watu ambao hawawezi, watu ambao wanaletewa tu, inakuwa ni watu wa nomination tu, wanaitwa nani wale wabunge maalum kwa mfano, wakupewa tu vyeti kwa sababu watu wanawadhania kuwa hawawezi. Na nilikuwa nimemuuliza iwapo anadhani Jubilee ilimpa cheti kwa sababu iliona ana uwezo au ni ile kukumuonea huruma, kwa sababu wengi wanasema sana sana ni kuonewa huruma. Waliona ule uwezo na jamii imekubali kwamba una ule uwezo wa kuongoza katika kaunti ya Kajiado.
Okay, ni vizuri sana. Mimi nilikuwa nasema wamenipatia kwa sababu wameona ninaweza. Kwa sababu wakati wa kampeni mimi nilizunguka na nikajiombea kura. Nilitoka constituency yote ya Kajiado kujiombea kura. Na wakati wa kupiga kura watu walijitokeza na kupiga kura vizuri. Wakati wa mimi nilipigana na mama tulikuwa 7. Kwa hivyo nimewashinda wamama 6.
Naam.
Na pia ni wamama walikuwa na nguvu na tulikuwa na wao pia tukifanya kampeni.
Naam, kidogo nitarudi kwako niende kwake Nyamu. Wewe unadhani kura ya mchujo imeandaliwa kwa njia ya haki na watu wanaoishi na ulemavu wametendewa haki katika kura za mchujo ambazo zimeandaliwa?
Mimi vile ningetaka kusema katika kila constituency ilikuwa unique kivyake. Kuna watu wale walichaguliwa kihalali na kuna watu wale walitendewa kinyama. Kwa hivyo hauwezi kujiumiza kila county. Kwa sababu hata mzungu anasema politics is local. Kama kwetu ukiangalia kiti ya MP, watu walichagua yule mtu alikuwa anataka kuchagua. Lakini ukiangalia katika wandi unaona kuna mambo mengine ilifanyika ambayo haikuendelea na ile mikakati inatakiwa ifuatwe. Kwa hivyo kila constituency na kila pahali palikuwa unique kivyake.
Kwa hivyo unadhani kwa nini haukupata hiyo tiketi ya MCA jinsi ambavyo ulikuwa unatarajia? Ulikuwa ni kwamba waliona hauna uwezo au kweli waliona haukutendewa haki?
Mimi kwanza kwetu kule Kabale tulifanya uchaguzi mara tatu. Siku ya kwanza ile ilikuwa ya Ijumaa, alafu hiyo ikafutiliwa mbali yote. Alafu tukakuja Jumatatu. Makaratasi ilipofika ya Kabale Ward ikasemekana kuna watu, kwa sababu tulikuwa watu 20, kuna watu 7 hawakuwa kwenye ile orodha. Kwa hivyo kula hatungepiga kwenye hiyo siku. Sasa ikaahirishwa mpaka siku ya Jumanne. Sasa watu tayari wale walikuwa wameniunga mkono sana siku ya Ijumaa tayari walikuwa wamechoka. Alafu kutoka Ijumaa sasa, kwa sababu siku ya Ijumaa kusema ukweli mimi nilikuwa nimepita, nilikuwa nimeongoza. Sasa watu waliweza kupanga mikakati ya vile watafanya siku ya Jumatatu. Kwa hivyo hapo ndio mambo ilipinduliwa na hapo ndio nilishindiwa.
Na wahusika ni kina nani?
Hao hao tu, hao tunashindana na wao.
Au wanasiasa wenzako?
Hao wanasiasa wenzangu.
Kwa hivyo ulikuwa mmoja wa wale ambao waliwasilisha kesi kulalamika mbele ya jopo la kutatua mizozo la Jubilee?
Mimi sikuwakilisha kesi. Kwa sababu mzungu anasema ama Mswahili anasema asiyekubali kushindwa si Msudani. Kwa hivyo mimi nilionelea kwa sababu viongozi wote wanatokana kwa Mungu. Mimi nikakubali nimeshindwa na nikasema yule alipita na yule alishinda, mimi nitamuunga mkono na tuendeleze Kabale tukiwa pamoja.
Na kwa ujumla unaona kwamba watu wanaoishi na ulemavu wanajua nafasi yao katika siasa za humu nchini na wanaitambua hiyo nafasi yao katika siasa za humu nchini?
Kusema ukweli, watu wenye ulemavu wamekuwa chini kabisa. Wao wanajionea huruma sana na wanataka kuonewa huruma na hawajajitokeza kwa wingi. Kama sasa kusema ukweli, katika taifa zima tulikuwa watu watatu ambao wako na hii gari la gurudumu. Hao wengine wote hawakujitokeza kwa sababu wanataka waonewe huruma. Alafu na ile kacha, ile utamaduni wa Afrika. Wanafikiria mtu mwenye ulemavu ni mtu wa kuonewa huruma, Ni mtu wa kusikia huzuni, ni mtu wa kupewa, ni mtu wa kuombaomba. Hiyo ndio imewafinya sana watu wa ulemavu. Lakini sisi tunataka kuwaonyesha ya kwamba disability is not inability, na tunaweza kwenda mbali sana.
Na nimeona umejibu swali la mmoja wa watazamaji aliyeuliza, lakini ni walemavu wangapi, watu wanaoishi na ulemavu ambao walijitokeza katika kampeni? Kwa hivyo ni vipi ambavyo mnaweza kubadili hali, kwa sababu siku siasa, uchaguzi mkuu unakaribia, lakini bado taifa halijawaona watu wanaoishi na ulemavu, kando na nyinyi wawili ambao mmejitokeza kuzungumzia swala hili. Unaona mabadiliko yanaweza kuonekana au bado tutasubiri kuona watu wanaoishi na ulemavu wakipewa majina yao tu yanapeanwa bungeni kama watu maalum, wabunge maalum?
Kitu ya kwanza, kuna kile kitu kinaitwa na Kiingereza kinaitwa cultural construction. Ni kitu kiko na mizizi katika ule utamaduni wetu ya kuonekana ati watu ambao wako na ulemavu ni kama wamelemaa mpaka akili. Lakini nataka kusema ya kwamba kulemaa mwili sio kulemaa akili. Na kitu ile muhimu sana hata katika uongozi ni kitu kinaitwa akili. Akili zako zikiwa timamu, akili zako zikiwa zinaweza kufanya kazi vizuri, hata kuongoza unaweza kuongoza zaidi.
Tuje kwake Janet kwa sababu anaonekana kukubaliana nawe sana. Ukiwa umetoka katika jamii ambayo kwa miaka mingi imedhaniwa kuwa haimtambui mwanamke. Mara nyingi hatujazungumza kuhusu mtu anayeishi na ulemavu. Jamii hii haimtambui mwanamke. Na hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2013 tuliangazia changamoto ambazo ziliwakumba wale wanawake waliokuwa wakijitokeza katika siasa. Unaambiwa hakuna vile mwanamke anaweza kuwa mwanasiasa. Je, dhana kama hiyo imekuathiri pia kama mtu anayeishi na ulemavu, na tamaduni kama hizo mnazikabili vipi katika jamii ya Wamasai kwa mfano?
Hiyo jambo ni moja tu ya wanawake na watu walemavu.
Naam.
Imeambatana katika jamii ya Kimasai. Kwa sababu hiyo 2013 ninajua wamama wenye walisimama. Lakini ni kama walifinyiwa chini kwa sababu wanasema wamama hawatachukua viti ya wanaume.
Naam.
Sasa ni kama kuna viti ya wanaume na wamama. Hawatambui kwamba kama kiti ya MP pia mama ako na haki ya kutafuta. Na hii kwangu nilikuwa nimeona iko rahisi kwa sababu nimetafuta kiti ya
Mwakilishi wa kike.
Wa kike. Kwa sababu kama ningeenda nitafute kiti hiyo ingine, bado tu hiyo mambo ingenifuata.
Ni kwamba jamii haijahamasishwa jinsi ambavyo inastahili, au ni bado tamaduni na dhana za kitambo ndio hizo?
Ni tamaduni kwa sababu tumewaeleza na wamekuwa wakielezwa. Lakini juu hiyo ya utamaduni, hapo awali wamama wa Masai wako wanasimama hata kwa mkutano, kuhutubia mkutano. Ilikuwa haitakikani kabisa. Kwa hivyo venye sasa imekuja kubadilika, wanaweza kubali kama saizi tukisema kuna kiti ya wakilishi wa kina mama, hapo wanakusupport. Lakini ukienda kutafuta ile kiti wanaume wanatafuta, wanaona wao hauna haki ya kutafuta hiyo kiti.
Kwa hivyo huwezi kusimama naye kwa mfano kuwania kiti cha ubunge kwa mfano.
Wewe rudi.
Haiwezi kukubalika.
Tunaweza sisi kwa sababu tunajua tuko na haki. Lakini pale hatutapata haki. Kwa sababu bado wataendea mwanaume, watu wache. Sasa hiyo ndio inafanyika.
Na hali ndivyo iko katika uchaguzi huu pia ambao tunaelekea mwezi Agosti. Je, hali iko vipi kwa wale wanawake ambao wanajitokeza kando na hiki kiti ambacho cha mwakilishi wa kike ambacho wanasema sawa hicho ni cha mwanamke. Katika nafasi zingine wametambua wanawake?
Note niseme mimi niko Kajiado County. Kuna hii kiti ya ubunge ya Kajiado East. Hiyo kiti ilikuwa na Mama Peris Tobiko.
Naam.
Na bado ameiwania. Walikuwa pamoja na Mama Mary Senator mwenye alikuwa mwakilishi wa kike. Hiyo nafasi nyingine inapita. Lakini hapo ndani iko na wanaume. Hata kama mama bado ako na nguvu, wanaume bado wanampiga. Lakini watu wamekubali. Wakati huo mama alipita mwaka wa 2013 ilibadilisha akili ya watu. Kwa sababu sasa alipita na amekuja kufanya kazi. Unajua walikuwa wanafikiri mama hawezi kuja kufanya kazi. Lakini tunashukuru sana Mungu juu alipita na alikuja kufanya kazi. Sasa hata sasa hii kuna wengi wanamuunga mkono na kuna wengi hawakuwa wamemuunga mkono wakati ule mwingine. Kwa hivyo tungepata mama wengi wanajitokeza na wapite, tunaona ingeweza kubadilika.
Na
Lakini ni vigumu bado. Bado iko na hiyo, si Kajiado yote inaweza kubali hiyo.
Sehemu kidogo.
Na tumeuliza, je, kwa maoni yako unadhani watu wanaoishi na ulemavu wametendewa haki kwenye kura ya mchujo? Asilimia 14 mnasema ndio, asilimia 65 mnasema la, asilimia 21 mnasema hamna uhakika. Alan Otieno anasema kura ya Kenya ni ya chama, ukabila, hata sera hamna, watu hawatambui sera. Apollo Rama anasema watendewe mema, lakini wao pia wajikakamue, wapatie motisha wengine, si eti iwe tu kwa sababu wanaishi na ulemavu, wajitokeze na waonyeshe kwamba wana uwezo. Frank wa KBB anasema walemavu wajitokeze, kura tutawapa. Kipleting Manuela anasema anakubaliana nawe, anasema ulemavu wa mwili si ulemavu wa akili. Watu wanaoishi na ulemavu pia wana uwezo na wanastahili kuwepo uwakilishi sawa katika siasa na katika ajira humu nchini. Shaban Leringato anasema watu wanaoishi na ulemavu pia wanaweza na wanafaa kupewa nafasi ya uongozi kama watu wengine. LC Kabugu anasema ndio, haswa katika Jubilee Party wengi hawajitokezi. Hata hivyo, tulikuwa tumejadili hilo awali na Janet. Umetutajia kwamba tamaduni na ile kujihurumia ni mojawapo ya sababu ambazo zinawafanya watu wanaoishi na ulemavu wasijitokeze. Ni vipi ambavyo wanaweza kubadilishwa? Isiwe kwamba wao wanangoja tu kuletewa, iwe kwamba wanaweza kujitokeza na kuonyesha Wakenya kwamba wana uwezo, kwa sababu mara nyingi wanajifungia, watu hawajui. Kwa mfano kama wewe kwamba una uwezo wa kuongoza.
Yeah.
Mtu hawezi kuja akakupatia kura kwa sababu unaishi na ulemavu, aseme ndio sababu tuwe na uwakilishi sawa. Lazima uwe na uwezo wa kuonyesha kama una uwezo wa kuongoza. Ni vipi ambavyo tunaweza kubadilisha hali ilivyo kwa sasa ili kuona watu wengi wanaoishi na ulemavu katika uongozi?
Kitu ya kwanza ni empowerment, kuwafunza watu wenye ulemavu, kuwaonyesha ya kwamba hata wao wako na nguvu na wako na uwezo, na Mungu anatunukia watu vipawa mbalimbali. Na hata hao wametunukiwa hizo vipawa mbalimbali, na wajitokeze. Na watu wale wanaficha watu wao waache kuwaficha, ili wawe na exposure, ili waonekane na watu waone ile vile wamebarikiwa katika uongozi. Alafu mambo ingine ni hii mambo hii nilitaja hapo mbeleni, habari ya kacha. Kama sasa wakati wetu tulikuwa tunafanya siasa, wale ambao tunashindana na wao wanasema wacha kupatia John Kalinga kula kwa sababu kuna kiti yake imetengwa. Umesikia vile ananipiga. Anasema huyu hata mkikataa kumpigia kula atapatiwa kiti ile ya nomination. Lakini namwambia mimi sikuwa nataka hiyo. Mimi nataka kupigana kama wanaume wale wengine, kuwaonyesha ya kwamba mimi niko na uwezo, hata production yangu inaweza kuwa hata juu kushinda yako.
Naam.
Kwa sababu advantage moja ya mtu mlemavu, hakuna pahali ataenda, atakaa tu hapo, production yake inakuwa juu sana. Kwa hivyo hiyo kacha ya kuonyesha ati watu wale walemavu ni wakupatiwa kila wakati, ni wakupatiwa. Tujaribu kufunza watu, hata hawa watu. Mtu anaitwa Carl Rogers alisema everybody has got a potential within himself. Kila mtu ako na jukumu, ako na uweza ndani yake.
Na katika vyama vya siasa pia ni changamoto zipi ambazo mmekumbana nazo? Je, mmepata ile support ambayo mnahitaji kutoka kwa vyama vya siasa ambavyo mnaviwakilisha? Kwa mfano, pia mambo ya kampeni. Je, huwa kampeni za watu wanaoishi na ulemavu zinafadhiliwa au huwa iko vipi? Ni changamoto zipi ambazo mmekumbana nazo katika kampeni hizi tunapomaliza?
Oh, sorry.
Acha niseme hiyo mambo ya kufadhiliwa. Unajua sasa mambo ya nomination ni mtu kujisimamia, kwa sababu wewe ndio umepata hiyo maono, kwa hivyo lazima ujisukume pale, ujisimamie pale. Hiyo si mambo ya chama, kwa sababu mambo ya chama inakujaga after nomination.
Naam.
Lakini wakati before nomination, kila mtu ako na maono yake. Mimi naamka kivyangu, mwenzangu anaamka, labda tumeamka kama nimekwambia, tumeamka wamama karibu 8 kwa chama ya Jubilee.
Naam.
Kwa hivyo lazima tung'ang'ane wote tuone nani atakuwa mshindi wa chama. Unaona? Kwa hivyo ni changamoto ndio. Kwa mtu kama hajawezeshwa ni changamoto. Na ndio nimekwambia, ninaona hata kama mtu mlemavu anataka kupigania kiti na hana uwezo ni ngumu. Ni ngumu.
Tuje kwako utueleze ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo na unaona zinaweza kukabiliwa vipi katika uchaguzi ujao, kwa maneno machache tukimaliza.
Moja hizo changamoto ni mobility. Ile kutembea. Unataka kutembea kutoka pahali pamoja mpaka pahali pengine. Na labda una kifaa ya kukuwezesha kufika pahali pale pengine. Hiyo inakuwa shinda kubwa sana. Watu wale wengine wanaweza kukimbia, wanaweza kurukaruka na wafike pale. Lakini mtu akiwa na ulemavu inakuwa ni ngumu sana kufika pale.
Kwa hivyo kama mtu angepata sponsor hata wakati wa nominations na aweze kutembea kila pahali, anaweza kuwa productive sana. Alafu hiyo mambo ingine ni kama unatembea kutoka kwa nyumba mpaka ile ingine, watu wakikuona vile ulivyo wanafikiria umekuja kuwaomba kuomba msaada.
Kuomba msaada.
Hiyo perception unajua ina kushusha chini kabisa. Kwa hivyo hiyo perception ni mbaya sana. Sijui hiyo kacha tutaimaliza kivipi. Mambo ingine ni vile kuonekana watu wa ulemavu hawana mambo mengine, ni kuombaomba tu. Hiyo attitude hiyo inatakiwa ibadilishwe kabisa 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 kabisa. Yeah.
Na nadhani ndio kutokana na hili ambapo tunaona watu wachache wanaoishi na ulemavu wakijitokeza, kwa sababu tulipouliza, je, unamjua mtu anaishi na ulemavu ambaye amepata cheti kwenye kura ya mchujo? Asilimia 17 ndio wamesema ndio, asilimia 83, 83% wanasema la. Abel Kirwa anasema sasa Zubeida, si jambo, walemavu walifanyiwa haki, wale walioshindwa walikubali. Mwambie mheshimiwa hongera. Anakupongeza kwa uamuzi wa busara ambao uliutoa licha ya kushindwa.
Asante. Mimi nilikuwa namba 2, imagine tu.
Ulikuwa namba 2 lakini ilikuwa ni sawa. Na shukrani sana kwa muda wenu na kwa kutueleza kuhusu changamoto mnazokumbana nazo hasa katika siasa, tukitumai kwamba zitabadilishwa kadri siku zinavyosonga. Shukrani sana Janet Teya ambaye ni amepewa tiketi ya mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kajiado, ambaye kwa sasa ni mbunge maalum ambaye anawakilisha watu wanaoishi na ulemavu katika bunge la taifa. Shukrani sana kwa kuja kutoka Kajiado. Na tumekuwa naye Nyamu Karinga kutoka kaunti ya Kirinyaga aliyewania kiti cha MCA katika wadi ya Kabare japo hakupata.
Asante.
Sio mwisho, tunakutakia kila laheri kwenye siku za usoni.
Asante.
Asante sana kwa muda wako pia. Na mnaporudi tunawatakia kila laheri.
Asante.
Asante.
Asante pia mtazamaji kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza taarifa hizi. Nimekuwa wako Zubeida Koome kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, nasema shukrani za dhati. Namuona Mashirima Kapombe amerejea kutoka likizoni. Wengi wenu mmekuwa mkiuliza, Mashirima yuko wapi? Hasa amerudi. Nampisha sasa tupashe mingi zaidi kwenye taarifa za KTN leo, ambapo atatuletea pia taarifa hiyo ambayo imetoka katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na jengo lililoporomoka na kusababisha vifo vya watu 6. Jina langu ni Zubeida Koome, tukutane kesho Mungu akitujalia. Uwe na usiku mwema, kwa heri.